Akitoa taarifa ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba amesema jumla ya ekari 2500 za misitu zinateketea huku mito ikipotea na kukauka na shughuli za kilimo zikipata changamoto.
Hali ya uharibifu wa mazingira nchini ni mbaya sana, wala hakuna namna nyingine ya kuliweka tofauti. Hali ya mazingira nchini ni mbaya sana. Changamoto kubwa ni misitu inateketea kwa kasi kubwa sana. Ekari karibu 2500 zinateketea kwa siku. Na ukikata misitu kwa kasi hiyo, kwa sababu vyanzo vingi vya maji viko kwenye misitu, unapata changamoto ya vyanzo vya maji. Mito inakauka na kupotea kwa kasi kubwa sana. Sumu ya viwandani inamwagwa kwenye mfumo wa ekolojia na kuingia. Malisho yanapungua, mabadiliko ya tabia nchi, malisho yanapungua, mifugo inaathirika. Uzalishaji kwenye kilimo unapata changamoto kutokana na mvua kutokutabirika.
Mheshimiwa Makamba amesema kuwa katika kupambana na hali hiyo, serikali inaandaa nyenzo alizozitaja kuwa ni kuandikwa kwa sera na sheria mpya za mazingira zitakazokwenda sambamba na utoaji wa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa jamii.
Sasa kuna namna tatu za kukabiliana ambazo tumekuwa tunazitumia. Nyenzo tatu. Nyenzo ya kwanza ni sera na sheria. Tunaandika sera mpya sasa kwa sababu sera ya mazingira tulionayo ni ya mwaka 97, miaka 20, na mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo ni sera ambayo ni butu. Kwa hiyo ili tupate nyenzo bora lazima tuwe na sera. Ndio kazi kubwa ya serikali kutengeneza sera.
Akizungumzia kauli mbiu ya mwaka huu kitaifa ambayo ni hifadhi ya mazingira muhimili kwa Tanzania ya viwanda, Waziri Makamba amesema kuwa uchumi wa viwanda utafanikiwa iwapo utazingatia uhifadhi wa mazingira. Hivyo ameikumbusha jamii kutunza mazingira wakati inapokuza maendeleo ya viwanda nchini.
Kwa hiyo maendeleo ya viwanda yamefungamana moja kwa moja na hifadhi ya mazingira. Lakini pili, viwanda pia namna vinavyojengwa, taratibu za uzalishaji viwandani vile vile ni muhimu zikazingatia hifadhi ya mazingira, kwa sababu bila hivyo tutapata maendeleo ya viwanda, lakini kutakuwa na madhara makubwa ya mioshi inayotoa sumu, maji yanayotiririka yenye sumu, kama ambavyo tumeanza kuona katika baadhi ya maeneo.
Kitaifa, maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kwa mwaka huu yatafanyika mkoani Mara, Butiama, kwa matukio mbalimbali yakiwemo ya upandaji miti katika msitu wa Mwalimu Julius Nyerere, kuendesha makongamano na mijadala ya mazingira pamoja na maonyesho ya shughuli za mazingira. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.